Jana kuna ujumbe ulikuwa unazagaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ujumbe ulioibua tafrani, maswali mazito na watu kujiuliza, he, kumbe imefikia huku. Ujumbe huo bwana, ghafla watu wakajitokeza na kuanza kuupinga, tena wengine ni viongozi wakubwa, lakini kanisa Katoliki likajitokeza na kusema kwamba lenyewe halihusiki na machapisho ya huo ujumbe. Sasa ilibidi nikae chini nijiulize, huo ujumbe una siri gani ndani yake? Nikaamua kutafuta na kuuleta. Lilikuwa ni tamko kuhusu kupigwa kwa Padri Kitima. Sasa huo ujumbe ulikuwa na maneno mazito sana, ujumbe ambao mpaka wenyewe wakasema kwamba hawahusiki wala hawaujui. Ikabidi ni utafute nikuletee. Sasa ujumbe ulikuwa ni mrefu sana sana sana, ila mimi nitadokeza tu baadhi ya vitu ambavyo huenda ndo vimefanya huo ujumbe uweze kufungwa ama uweze kuzuiwa, na wakasema kwamba wao hawahusiki, lakini ulikuwa ushaenda na kuna watu wanasema wao watasimama na huo ujumbe. Huo ujumbe unasema ngoja kwanza tuanzie kwenye point ambazo ni za maana. Huo ujumbe ulikuwa unasema kwamba wao kama maaskofu baada ya kuona kwamba kile kilichotokea kwa mwenzao kupigwa, alafu jeshi la polisi likawa linapeleka mambo kushoto kulia, wakatoa barua hiyo ambayo ilivuja, alafu baadaye ikaonekana kwamba wao hawajahusika. Sasa kulikuwa na maamuzi baada ya kile kilichomkuta Padri Kitima. Maamuzi hayo kwenye hiyo barua ndo huenda yamefanya watu wakae chini na kusema bwana, yaishe, embu jaribuni kutengua hiyo kauli. Sasa hayo maamuzi ni yapi? Ngoja tuanzie hapo hapo kwenye hayo maamuzi kama hiyo barua inavyosema. Hiyo barua kwenye upande wa maamuzi, baada ya kuzungumzia kwamba wao wanasikitika lakini wanasikitishwa na kupigwa kwa huyo Padri Kitima, hivyo wanaamua kutoa maamuzi mazito, na yanaonekana kabisa ya maamuzi kama humu alivyosema kwamba yametoka kwenye Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania. Wanasema katika tafakari ya kiroho na kwa kutekeleza wajibu wetu wa kiaskofu kuliongoza na kulinda kanisa, Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki Tanzania limeazimia kufanya mambo yafuatayo: mpaka pale serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakapofanya yafuatayo. Kwanza, kukubali na kutekeleza mageuzi ya kina ya mfumo wa kisheria na uchaguzi. Pili, kuhakikisha usalama wa raia wote wakiwemo viongozi wa dini wanaosema ukweli kwa amani. Wakaendelea kwa kusema waumini wote wa Katoliki nchini Tanzania wanaelekezwa kujiepusha na shughuli zozote zitakazohusiana na uchaguzi mkuu ujao. Hasa hapa ndo palikuwa pachungu bwana. Wakaanza namba moja, muumini wa kanisa Katoliki asijitokeze kuchukua fomu ya kugombea au kukubali kuteuliwa kugombea nafasi ya udiwani, ubunge ama urais kupitia chama chochote cha siasa. Namba mbili, Wakatoliki kuto kushiriki katika zoezi la kudumu la kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Namba tatu, Wakatoliki kuto kushiriki wala kuhudhuria mikutano ya kampeni za kisiasa. Namba nne, Wakatoliki kujizuia kushiriki kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wakaendelea kwa kusema hatua hii ni msimamo wa imani na maadili dhidi ya mfumo unaonekana kuendeleza ukandamizaji na kutaka uwajibikaji. Hii sio kujiondoa kwenye majukumu ya uraia, bali ni kitendo cha kiroho cha tafakari kwa kina dhidi ya ukosefu wa haki. Manabii wa kale walielezea wazi hili. Nabii Isaya anasema ole wao waandikao amri za uovu na waandikwao maneno ya ujeuri ili kuwanyima maskini haki zao. Hii ilikuwa ni Isaya mstari wa 10, Isaya 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wito wa sala na uangalizi. Tunawaalika watu wote wenye mapenzi mema ndani ya Kanisa Katoliki kusimama nasi kwa mshikamano wa sala na utetezi wa amani. Tumuombe Mungu kwa ajili ya uponyaji kamili wa Padri Kitima na wa haki kushinda na kwa upya wa msingi wa maadili na demokrasia wa taifa letu. Tunaliweka taifa letu mikononi mwa Mama Bikira Maria, Malkia wa Amani, na chini ya rehema na haki ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hasa mimi nimeenda moja kwa moja kwenye hicho kipengele cha kuambia cha maamuzi, lakini kwenye hiyo barua huku mwanzo ukisoma kuna vitu vingi sana, yani watu wamefekenyua. Sasa huu ujumbe ndio uliofanya kwamba watu wakae chini na kuona kumbe watu wako serious namna hii bwana, okay, 1 2 3 bwana, hebu tuongee hivyo basi. Baadaye kanisa Katoliki likaja likasema kwamba halihusiki na huo ujumbe, lakini ukitazama huyo mwandishi aliandika ujumbe ni kama vile anajua vitu vingi sana kuhusu kanisa Katoliki, yani mpaka anaandika hivyo ni ngumu sana kwa mtu tu wa mtaani ambaye aliamua kuchafua kanisa hilo kuandika vitu kama hivyo. Ni kama vile umetoka huko kwa ambapo ulikataliwa. Sasa hivyo vyote sisi hatuwezi sema kwamba ni vya kweli ama si vya kweli, ila tu nimekuletea huu ujumbe ambao ni ujumbe baada ya kutoka tu muda mchache kanisa Katoliki likaja likakanusha kwamba halihusiki na ujumbe huo. Kwa hiyo ni ujumbe uliozua utata kidogo, ulizua mambo mengi, ila nimekuletea tu hapo usikilize, lakini pia na wewe uelewe kwamba ni kipi kilichokuwa kinazungumziwa kwenye ujumbe huo. Kwa hiyo bwana, watu walikuwa wanajiuliza kama kweli kanisa Katoliki limefikia maamuzi hayo ya kuamua kwamba watu wake wasishiriki kwenye uchaguzi. Yani Mkatoliki yote haruhusiwi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, hilo la kupiga kura za kudumu, sijui masuala ya kwenda kwenye kuteuliwa, yani umeteuliwa au unaenda kuchagua, kama we kuchaguliwa, kama we ni Mkatoliki usiende. Kwa hiyo bwana, watu wakaona hapana jamani, twende mbele turudi nyuma. Kwa hiyo tu ni watu kama vile wameamua kutingisha fulani hivyo, waone je, kiberiti kimejaa au kipo nusu. Drop comment na wewe kama unaungana na mimi lakini tu acha nikwambie kwamba hii barua imeshakataliwa kwamba sio sahihi na wala kanisa Katoliki halihusiki, ila tu nimekuletea ili uelewe kwa nini hii barua ilikuwa ina trend mitandaoni. Mimi nimeisoma na hakuna nilichokiongeza chochote kwamba nimetia chumvi, no, nimekusomea vile ambavyo vimeandikwa kwenye barua, na acha tu nikwambie hiyo barua haihusiki.